Scripture of John
Hili andiko la Yohana linafunza viongozi
teaches the leaders to prioritize the sheep of Christ.
ya kwamba kuweka mbele masuala ya kondoo wa Kristo,
To prioritize the sheep of Christ.
kuweka mbele kondoo wa Kristo, kumaanisha
Meaning, your phone must be accessible.
ya kwamba simu yako lazima ipatikane, ipatikane kwa wakati wowote ule.
Accessible to all times. Prioritize the sheep of Christ.
Eka mbele masuala ya Kristo, wa kondoo wa Kristo.
Usikuwe kiongozi ambaye analala akizima simu.
Usikuwe kiongozi ambaye analala simu yake imezimika,
Analala simu amezima.
analala simu imezimika.
Prioritize the sheep of Christ.
Ya kwamba weka mbele masuala ya kondoo wa Kristo,
Put your phone on.
ya kwamba weka simu yako ikaweza kuwa na moto.
The sheep can call anytime.
Kondoo anaweza piga simu wakati wowote ule.
Don't delegate the sheep.
Ya kwamba usipeane kondoo kwa mtu mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to the sheep.
Msikize kondoo,
Prioritize them.
ya kwamba waweke mbele,
Ati tafadhali pigie nani, pigie nani.
ya kwamba tafadhali pigia fulani wa fulani, ai, wasikize.
I listen to them. If you are busy, tell them, please, I'll call you right back.
Na ikiwa umeshikika, waambia kwamba nitawapigieni baadaye, na kisha ukumbuke kupiga simu tena.
Then you remember to call back. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you are too busy, call somebody, please. Can you please run to nani? Because sometimes nimeona amepiga sana na niko saa zingine uko head offices huko, si ndio?
Na ikiwa umeshughulika sana,
Niko hivi. Tafadhali usikie na nini inatendeka.
mpigie mtu mwingine, mwambie tafadhali kimbia kwa fulani, nimeona amenipigia simu mara mingi sana, tafadhali kimbia kwake utazame ni nini kinaendelea.
Prioritize the sheep of Christ.
Weka mbele masuala ya kondoo wa Kristo.
Let them love God.
Wacha wakaweza kumpenda Mungu, wacha wakampenda Mungu.
Let them love God. Don't push them to serve.
Usiwalazimishe kuhudumu.
Even you should not be pushed to serve.
Hata wewe usilazimishe kutumika.
You also don't push the sheep to serve.
Wewe usiwasukume kondoo wa Kristo kutumika.
Let them love the Lord.
Wacha wakampenda Bwana wenyewe.
And through loving God, they will serve the Lord.
Na katika kumpenda Bwana, ya kwamba watamtumikia Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And if you want to become a good leader,
Na ikiwa unataka kuwa kiongozi mwema kabisa, kiongozi bora,
you must accept to be led.
lazima ukubali kuongozwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Principle number 3.
Kanuni aina ya tatu, nambari ya tatu ni ile
Integrity. Integrity.
uadilifu.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana akubariki. Amina.
Integrity.
Uadilifu.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana awabariki.
Clap to Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
The message is over.
Ujumbe umekwisha.
Next time we are meeting in Kamulu
Wakati ujao, wakati tutakutana kule Kamulu, tutakuwa katika nambari ya tatu
with the number 3, which is integrity of a leader.
ambayo ni uadilifu wa kiongozi.